Kila mtoto anapokuja duniani huja na baraka zake na neema zake ambazo Mwenyezi Mungu anaamua kumleta nazo ndani ya dunia yake. Septemba 28 alizaliwa msanii kutoka ndani ya kiwanda cha filamu na mlimbwende wa zamani wa Tanzania, Wema Abraham Isaac Sepetu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema siku ya leo ameandika kuwa malkia wa miaka 30, niliahidi kusema ukweli siku zangu halisi. Septemba 28, 1990 nilitolewa kutoka kwa tumbo la Mariam Athman Sumbe. Ninafurahi na sherekea miaka 30 ya maisha yangu. Alafu akamalizia kwa kuandika kuwa samahani, nilidanganya. Wengi wakiwa wanajiuliza Wema alidanganya nini? Wengi wakijiuliza pia, je, ni umri au ni kipi hasa alichoweza kudanganya mrembo huyo? Basi hii ni historia fupi inayomhusu mlimbwende Wema Sepetu. Wema ni mtoto wa mwisho kati ya mabinti wanne wa mzee Isaac Abraham Sepetu na aliweza kuzaliwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Baba yake Balozi Abraham, ambaye kwa hivi sasa ametangulia mbele za haki, alikuwa mtumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi za juu katika kipindi cha Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wema alisoma shule ya msingi na sekondari katika Academy International jijini Dar es Salaam. Shahada yake ya kwanza aliichukua katika chuo kikuu cha Limkokwing nchini Malaysia. Wema amekulia katika familia ya kisiasa kutokana na baba yake kuwa muda mrefu kuitumikia Tanzania katika nyadhifa za juu. Wema Sepetu hakufikiria kama atakuja kuwa mmoja kati ya nyota wakubwa hapa nchini hadi nje ya nchi, hadi pale alipopata vishawishi kutoka kwa wadau mbalimbali wa urembo na kuamua kushiriki mashindano ya ulimbwende nchini Tanzania maarufu kama Miss Tanzania. Wema alichukua hatua mara moja, hatimaye alifanikiwa kuukwaa taji la Miss Tanzania mnamo mwaka 2006. Katika kinyang'anyiro hicho, Wema aliwagaragaza Lisa Jensen pamoja na Jokate Mwegelo ambaye kwa hivi sasa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Nyota yake ilipaa zaidi alipokutana na mwigizaji marehemu Steven Charles Kanumba. Uhusiano baina ya Kanumba na Wema ulikwenda vizuri sana, nyota zao zote zikang'aa sana. Kanumba akaonekana Kanumba kweli na si Kanumba yule kwenye maigizo ya kikundi cha Kaole tena. Kilichowafanya wang'ae zaidi ni pale waliposhirikiana katika filamu iliyowapa kung'ara zaidi, filamu hiyo iliyojulikana kwa jina la A Point of No Return. Filamu hiyo iliyotoka mwaka 2008, wasanii wengine walioshiriki ni Muhsin Awadh almaarufu kama Dr. Chen, Charles Magari almaarufu kama Mzee Magari. Na filamu hiyo ilieleza usaliti na mateso yatokanayo ndani ya ndoa. Hata hivyo, Wema alikuja kusaliti penzi lake kwa Kanumba na kuingia kwenye mahusiano mengine na mwanakaka aliyejulikana kwa jina la Jumbe. Kama ufahamu, mpaka hivi sasa mmoja kati ya warembo walioingia kwenye kumbukumbu za kumiliki pete za uchumba kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz basi ni Wema Abraham Sepetu pekee. Hadi sasa Wema amekuwa na visa vingi vya mapenzi ambavyo kwa namna moja au nyingine vimemfanya aendelee kuwemo kwenye midomo ya watu wengi zaidi. Mwaka 2019 Watanzania waliweza kumshuhudia Wema wa tofauti baada ya kuchapisha picha katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mrembo huyo kupungua kimwili kiasi kwamba wengine kudai kuwa amepoteza mvuto. Lakini kwake yeye maneno hayo hayakumshtua, bali aliendelea kusema anafurahia mwili wake huo wa sasa na hategemei kuongezeka tena. Wema amesikika katika mahojiano mbalimbali anayoyafanya na kuweka wazi kuwa kwa sasa yuko kwenye mahusiano, japo bado hajataka kuwa tayari kusema ni nani anayemmiliki mrembo huyo kwa sasa. Haya ni machache tu yanayomhusu mrembo Wema Abraham Sepetu ambayo kwa siku ya leo Maria Kalonga kutokea Daily News Digital nimeweza kukusogezea, ikiwa tu kukukumbusha kwamba siku ya leo Wema ameweza kutimiza miaka 30. Watu wengi wamekuwa wakijadili miaka ya Wema, wengine wakidai kuwa amevuka miaka 30, wengine wakidai anadanganya miaka, na wengine wakiweza hata kupiga mahesabu Kuanzia mwaka 2006 alipoingia katika tasnia ya urembo mpaka hivi sasa ametimiza miaka mingapi. Lakini siku ya leo Wema ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweka wazi kwamba hivi sasa ana miaka 30.